Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bismillahi rahmani rahim. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Ndugu zangu wapendwa, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwezesha na kutupa afya, lakini pia kutujalia neema ikiwa mpaka leo bado tuko hai, ni jambo la msingi kabisa ambalo mwanadamu unatakiwa uweze kushukuru, ikiwa leo ni Disemba 10. Lakini katika Disemba 10 kumekuwa na mambo mengi ambayo yakianza kutokea katika maisha yetu ya kibinadamu kama wanadamu ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akatujalia katika hii dunia ambayo tunasema hii marhalatu dunia ni sehemu ya kupita. Maisha ya dunia ni maisha ya kupita, lakini unapitaje ili kutoka katika maisha haya kwenda katika maisha ya akhira? Nitakuwa na matukio mawili makubwa ambayo leo nitayazungumzia na kuyaweka wazi na kuyajibu. Lakini kabla ya matukio haya kuyazungumzia, miaka mitano nyuma, nakumbuka niliweza kueleza maono ya ndoto, maono ya ndoto ambayo niliweza kuiota. Maanake naweza kusema kuiota au kuoteshwa. Mi mara nyingi katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia kwamba kitu ninapokiota basi automatically kile kitu huwa kinakuwa ni chenye kutokea, na kitu kiwe kibaya kiwe kizuri, kwa ishara ya ndoto ambazo ninazoziota automatically moja kwa moja huwa zinanionyesha kwamba hapa kuna uzuri, hapa kuna ubaya. Lakini katika ndoto kuna ndoto ambazo mtu utaziota ni nzuri, na katika ndoto kuna ndoto ambazo mtu utaziota ni mbaya. Katika ndoto kuna mambo matatu. Katika ndoto kuna mambo matatu. Kuna ndoto ambayo tunasema ni msongo wa mawazo, kwamba ndoto hii inatokana na msongo wa mawazo, matukio ambayo ya kila siku mwanadamu umekuwa ukiyaona. Kwa yale matukio ya mwanadamu ambayo umekuwa ukiyaona, yale matukio yanakufanya usiku unaweza ukaota. Unaweza ukaota, yani ndoto inakuja, unaota lile tukio ambalo usiku umeliona mchana. Hii ni ndoto ya kwanza. Lakini kuna ndoto ya pili ambayo ndoto inasababishwa na majini, inasababishwa na maifriti ambao tunasema mashaitani. Majini wanakuotesha, aidha wanaweza wakakuotesha ndoto mbaya, aidha wanaweza wakakuotesha ndoto nzuri. Kwa hiyo kuna ndoto inatokana na msongo wa mawazo, kuna ndoto inatokana na kuoteshwa na majini, mashaitani. Lakini kuna ndoto ambayo tunasema ni ruia, ambayo ndoto hii ni ya kwake mwenyewe Mungu, imefanya wewe mpaka unaota. Ni ya kwake mwenyewe Mungu, imefanya mpaka wewe unaota. Sasa hapa tunazizungumzia ndoto za ruia, ndoto za maono. Na ndoto hizi za maono hata baadhi ya manabii, mitume na manabii waliota. Mfano Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam, huyu alikuwa ni mtume, aliota ndoto ambayo ile ndoto alipoota akaenda kumhadisia mzee Yakobo ambaye ni baba yake. Alipomuhadithia baba yake ile ndoto, baba yake akamwambia, mwanangu, hii ndoto usije ukaihadithia kwa wenzio, kwa sababu ndoto hii inaweza ikakuletea wewe fitna, inaweza ikakuletea wewe uadui. Na kweli akaihadithia ile ndoto, lakini ile ndoto baadaye alipoihadithia ikaja ikamletea yeye uadui na fitna, akatupwa katika kisima. Ndoto ile baada ya kutokea, alipotupwa katika kisima, ikawa kume ndiyo sababu ya yeye kwenda kuitafsiri ile ndoto, kwa sababu baadaye alikuja akaenda gerezani na matukio mengi akatokea.
Mpaka akatoka gerezani kwa sababu ya kuihadithia ile ndoto kwa yule aliyekuwa mtawala kipindi kile. Nini maana ya ndoto ambayo yeye aliiota? Ndoto ilikuja miaka 5 nyuma kwamba katika taifa letu la Tanzania atakuja kutokea rais mwanamke. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuzungumza, na vyombo vya habari vingi vilitoa, Global walitoa, Bongo 5 walitoa, mitandao mingi ilitoa. Kipindi hiko waandishi wa habari, nadhani nyinyi wengi wenu mlikuwa bado hamjaingia katika hii tasnia, na kama mliingia mlikuwa bado, na kama mlikuwepo labda mlikuwa katika idara nyingine, lakini waliokuja pale ofisini kwangu Mabibo wanakumbuka kipindi tunaelekea katika uchaguzi, tukasema kwamba wanawake wengi wataingia katika nyadhifa mbalimbali za kiserikali, wanawake wengi watakuja kuwa watawala na wenye mamlaka na wenye nguvu haswa katika nchi yetu ya Tanzania, na watakuwa na ushawishi. Leo kwa maono ya ndoto yale, baada ya mwaka mmoja ule ule, maono ya ndoto yakawa yametokea. Daktari Samia Suluhu Hassan akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamama. Hii ilikuwa ni ndoto ya kweli kabisa ambayo niliweza kuiota na ikatimia. Lakini haikuonyesha kwamba atakayekuja kuwa rais labda ni Samia. Hapana, ilionyesha kwamba atakayekuja kuwa mwenye mamlaka ni mwanamke, na kweli ikatimia mwanamke, kwa sababu ndoto sio lazima ikwambie kwamba fulani ndo atakuwa kitu fulani, inakuja kwa maono. Unaposikia ruya ni maono. Sasa mwisho wa mwaka huu umekuwa na matukio mengi sana, na tunaposema mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka kibinadamu, tunazungumzia mwaka wa kidunia, kwa sababu katika Uislamu kuna miaka ya kidini. Si ndio Sheikh nani? Kuna miaka ya kidini, tuko katika, kuna mwaka wa Kiislamu, tunazungumzia miaka ya kidunia kwa sababu tuko duniani, ambapo leo ni tarehe 10 Disemba mwaka wa 2024. Katika maono ya ndoto, mwaka huu utakuwa ni mwaka mgumu sana. Kwa nini tunasema utakuwa mwaka mgumu sana? Utakuwa mwaka mgumu sana, ni mwaka ambao utakuwa na misukosuko mikubwa kwa wanasiasa. Wanasiasa wengi watapoteza hadhi, watapoteza mamlaka, watapoteza teuzi, watapoteza vyeo, watapoteza ushawishi, lakini watakuja vijana wenye ari na kasi ya ushawishi na kukubalika, ambapo watawaangusha wazee au vijana katika ushawishi wa mwaka unaokuja. Na leo nikiwa nazungumza tena kwamba vijana, mwaka unaokuja utakuwa ndio mwaka mkubwa wenye nguvu na ushawishi na ari kwa vijana wengi. Mwaka huo hautoangalia kiwango cha elimu, ila utaangalia kiwango cha utendaji. Lakini ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wenye fitna katika maono ya ndoto. Lakini ni mwaka ambao watu wengi wataanguka kibiashara. Lakini ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wenye misukosuko katika biashara, na utakuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa katika biashara. Nimezungumza mawili, utakuwa ni mwaka wenye misukosuko katika biashara, lakini utakuwa ni mwaka wa mafanikio katika biashara. Nimesema utakuwa mwaka mgumu kwa wanasiasa. Mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka mgumu kwa wanasiasa. Wanasiasa wengi watapoteza hadhi, watapoteza mamlaka, watapoteza ushawishi, watapoteza kukubalika, tena wenye majina na wenye kufahamika. Lakini watakuja vijana wenye ari na ushawishi na nguvu. Haitoangalia elimu yao, ile itaangalia ile nguvu ya power ya maono ya mwaka wenyewe jinsi unavyokwenda na kuingia. Leo ikiwa ni tarehe 10 Disemba, tunazungumzia haya ambayo yapo katika ulimwengu huu wa kidunia.